Maisha ni kitu cha ajabu sana. Muda mwingine akikupi kile ambacho wewe unahitaji. Unaweza ukataka furaha afu yenyewe akakupa huzuni, na siku unayotegemea furaha inaweza ikawa siku ya huzuni kwako. Na hiki ndicho ambacho kimemtokea dada mmoja ambaye anaitwa Vembo. Ilikuwa ni siku yake nzuri sana ya kuvishwa pete na mpenzi wake, na jambo lilikuwa lishafana tayari, alikuwa ameshavishwa na pete. Lakini kumbe kibaya zaidi bwana, huyu msichana alikuwa na mtoto na hakumwambia kabisa mpenzi wake. Sasa Vembo ana rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Sierra. Sierra baada ya furaha kumzidia akaropoka bwana, afadhali umepata baba ambaye ataenda kumlea mtoto wako, tunaoepuka wale watu ambao walikuwa wanakuambia we basta tumuuni, afadhali mshikaji ndo anasuka. He, kumbe wewe una mtoto. Sasa Vembo kwa kuwa alifanya siri, mshikaji alikuwa ajui, kwa hiyo lile jambo likamshtua. Vembo ikabidi ajitetee, hapana, nilikuwa nataka nikwambie. Mshikaji akamwambia, ulikuwa unataka kuniambia wakati gani? Mahusiano yetu yana mwaka sasa, ulitaka kuniambia wakati gani? Wakati ambao nishakuoa ama wakati ambao nishakuwa mzee? Mshikaji akawa amepaniki, akamwacha demu analia, yeye akatoka. Watu wakawa wanashangaa tu kile ambacho kimetokea pale. Vembo ikabidi amfuate mshikaji nje. Sasa ndani akabaki Sierra na rafiki yake mwingine. Sierra akawa anasemwa na rafiki yake, wewe ni vipi? Hujaona sehemu zote za kuongea mpaka uongee hapa? Sierra yeye ni mtu mtata mtata, ni mtu ambaye ajali kwa sababu yeye ana pesa kuliko rafiki zake. Akamwambia sasa mimi aliniambia kwamba hajasema kwamba ana mtoto, mimi sikujua, na wewe hayanihusu mimi, sijakosea chochote. Vembo akamfuata mchumba wake mpaka nje, lakini mshikaji hakutaka kabisa kumsikiza. Akamwambia sikiza, naomba pete yangu. Akawa anamdai pete yake. Vembo akawa anagoma kutoa pete. Mshikaji akamwambia kama hiyo pete pia unaitaka, we kaa nayo, afu kampe mtu mwingine ambaye unaona anafaa. Mchizi akatoka akapanda kwenye gari lake then akaondoka. Sasa tangu hilo jambo litokee, Vembo akawa ana chuki kubwa sana dhidi ya Sierra, lakini Sierra ajali na pia alikuwa ajui kama Vembo bado ana hasira kwa kile ambacho kimetokea. Vembo akawa anatazama ni namna gani ya kumkomoa Sierra, akawa anaendelea kupanga mipango ni namna gani Sierra nitamnyoosha, lakini Sierra alikuwa ajui. Sometimes wana hang out pamoja, wanatoka, lakini akiachwa akisimama anaanza kumchukia demu, anamwambia mimi na mind yule rafiki yangu. Kwa hiyo akawa anaishi na mtu ambaye anamchukia lakini hajui nini cha kumfanya. Tunadondoka upande wa pili, tunakutana na kicheche mmoja. Huyu dada kichwa chake cha moto, yani ni mjanja mjanja mitandao, ni yule wa kupenda live kama Gigy Money, anawadanganya tu watu, ni wale maslay queen tu wa kufeki maisha. Sasa akawa anawadanganya tu watu, oh naishi apartment kali, oh nakaa nyumba nzuri, natumia wigi ya gharama, kumbe wigi bwana ameazima. Sasa kipindi ambacho yuko live, mara nje anasikia gari inaingia, ikabidi awadanganye watu wake wa mtandaoni pale, oh driver wangu nje ameshafika, kwa hebu niacheni mimi niende kwa driver wangu. Ikabidi akate ile live. Sasa huyu anayeingia wala sio driver wake wala nini, huyu ni kaka yake ambaye anaitwa Philip. Huyu Philip ndio kaka ambaye amemlea huyu mdogo wake, na mdogo wake sio mtu ambaye anapenda kufanya kazi. Mara nyingi ni mtu wa live sana, na kakake hapendi hilo jambo. Kwa akisikia kakake anarudi kutoka kazini, mara nyingi anaanza kuficha vile vitu vyake ili kakake asijue kama alikuwa live. Sasa wakati ambao anahangaika hangaika kuingiza hivyo vitu ndani, mara kakake huyu anaingia ambaye ni Philip, akamuuliza, wewe nilikwambiaje kuhusiana na masuala yako live live? Ikabidi ajitetee, kaka, hapana, mimi nilikuwa naangalia tu vitu vangu kama vinafanya kazi. Unajua vimekaa muda mrefu sijavifanyia kazi. Hamna kitu chochote ambacho nimefanya. Kaka akamwangalia, akaona mdogo wangu mapipi kweli kweli, lakini alikuwa hana cha kufanya. Mwisho wa siku akamwona ana wigi, akamuuliza na hilo wigi vipi? Sijawahi kuliona hata siku moja humu ndani. Akamjibu, ili wigi hili langu, sema tu wewe hujawahi kuliona siku nyingi. Sasa ili wigi hili yeye ameazima, wala sio lake. Kwa hiyo akamdanganya kaka yake kwamba ili wigi ni lake. Kaka yake akaona asinichanganye, akaachana naye, akawa anaendelea na mambo mengine. Sasa AB ili wigi ameazima sehemu ambayo wao wanakodisha mawigi, na hiyo sehemu mmiliki ni yule dada Vembo ambaye ameachwa kule. Yeye ana hasira hasira zake, na kumbuka rafiki yake ndo alosababisha asivishwe pete. Kwa hiyo bado ana hasira tu, hata akifika ofisini anakoromea tu wafanyakazi. Na leo akawa anajiulizia wigi lake, akamwambia mfanyakazi wake kwamba wigi liko wapi? Akamwambia nalo AB bado hajalirejesha, mpigie simu AB alirejeshe. AB akapigiwa simu, na baada ya kupigiwa simu ikabidi alirejeshe. Sasa unajua ni slay queen sana, hata kutembea yuko busy tu na simu, ili anadakidaki na simu, mara washikaji vishando wamepita na bodaboda wakailamba. He, kushtuka washikaji washaondoka. Sasa ile bodaboda imepita kishada, Ibi hata kuikimbizia ameshindwa, akabaki tu kulialia na waza ligi la watu, kwa sababu wale washikaji walivyopita wamepita na lile wigi ambayo alikuwa anarejesha kule dukani. Kipindi anahangaika hangaika, akapita mchizi naye haelewi na biashara zake, akaanza kumwambia bodaboda wale kule wameniibia. Sasa mshikaji akiangalia haoni bodaboda yoyote, akaona wewe ananichanganya, akaachana naye akasepa. Sasa AB Baada ya kuibiwa, ilibidi aende kule ofisini ili akatoe taarifa kuwa ameibiwa. Kule hajaelewa. Bosi kwa sababu naye ameshavurugwa na yale mambo ya rafiki yake na hajavishwa pete, ye mwenyewe haelewi. Akaita askari wakamwambia njoni mumkamate. Kwa hiyo bibi akaja, askari msobe msobe wakamkamata na kwenda naye kituoni. Sasa Philip ambaye ni kaka yake, yeye ni muungaji tu, yuko anasubiri zake abiria na taksi mtandaoni. Mara anapigiwa simu, bwana mdogo wako yuko polisi. Mshikaji anasuka, nini ambacho kimetokea? Anaambiwa njoo polisi, maelezo yote utapata huku. Mchizi ikabidi aache anachokifanya aelekee zake polisi kusikilizia kile ambacho mdogo wake kimempata. Sasa Philip baada ya kufika polisi wakamwambia kaongee na bosi. Bosi sasa ndio yule Vembo ambaye ameshaachwa, ana maumivu ya kuachwa, haelewi chochote. Kufika kule Philip akaelezewa, bwana mdogo wako ameshapoteza wigi lenye thamani ya milioni 5. Wewe lipa hiyo milioni 5, mdogo wako atoke ndani. Hauwezi kulipa milioni 5, hapa lirudi wigi langu. Kwa hiyo mimi sitaki maelezo yoyote. Mshikaji akaomba sana, lakini msichana akawa hataki kuelewa kabisa. Mwisho siku ikabidi aondoke tu akaitafuta hiyo pesa. Sasa mchizi bwana hanaga marafiki wa maana kabisa. Akaenda nyumbani akapiga sana simu, lakini wapi, kila mtu ambaye anampigia anamwambia hana pesa. Mshikaji akawa hana chaguo, ikabidi arudi tena kwa bosi ili tu akaombe. Na wakati huo akasema mi pale stock talia nitagaragara ili anisamee. Mchizi kweli akatia miguu pale pale kwa bosi. Baada ya kufika pale akakutana na bosi akaanza kuongea, bwana mimi unajua niko mwenyewe, nimemlea na huyo ndo familia yangu pekee. Mshikaji ikabidi mpaka alie, akapiga magoti akaanza kulia. Sasa Uvembo ana roho nzuri sana, akaanza kujisikia kama huruma hivi, akamsamee mshikaji, akamwambia sikiliza, mdogo wako naenda kumtoa, lakini inabidi huwe unaniletea milioni 1 kila mwezi, tumeelewana? Sasa mshikaji ikabidi tu akubali kwa sababu hakuwa na namna. Kweli bwana, mdogo wake akaachiwa. Sasa kufika nyumbani, Philip amewaka, ana hasira sana, anamwambia mara mwisho uliniambia kwamba lile wigi ni lako, kumbe umeazima, hujaacha mambo yako, umenidanganya sana. Mdogo wake akawa anaomba tu msamaha, nisamee kaka, sitorudia tena. Kakake akamwambia mimi nikusamee? Jisamee mwenyewe kwa sababu atakuwa tuwaze ni sehemu gani ambayo tunaweza tukapata milioni 3 ya watu, kwa sababu hapa yenyewe tunaishi mimi na wewe chumba kimoja. Yaani mchizi anaishi na dadake chumba kimoja. Ushawahi kuwaza huo msoto, watu wana maisha gani magumu? Wewe mwenyewe hapo nyumbani ulali na dada yako au ulali na kaka yako, lakini mchizi analala na dada yake. Ndio uamini sasa maisha yao magumu kiasi gani. Anapataje hiyo milioni 3? Mchizi ndio anamwambia sikiza, mimi sielewi hata hiyo hela naipataje. Wewe utajua unapataje na mimi napataje, tulipe pesa ya watu, la sivyo unarudi ndani. Sasa Philip anampenda sana mdogo wake, kwa hiyo ikabidi tu akaitafute hiyo pesa, na akawa anaongeza spidi ya kutafuta pesa ili mradi mdogo wake asikae ndani. Nguvu zikawa nyingi sana za kutafuta pesa ili aifikishe hiyo milioni 1 kila mwezi. Akawa na fight sana mchizi. Sasa tunadondoka upande wa pili, tunawakuta marafiki watatu ambaye ni Sierra, Vembo pamoja na rafiki yao mwingine. Vembo akawa anawahadisia marafiki zake, bwana, ofisini kwangu kuna msichana ambaye aliazima wigi lakini amelipoteza. Amekuja kaka yake ameniomba msamaha sana baada ya kumweka mdogo wake polisi. Sierra akadakia, ehe, baada ya kumweka polisi ikawaje? Vembo ikabidi aseme, mimi ikabidi nimwachie baada ya kakake kuniomba sana, nikawaonea huruma. Sierra akadakia kwa kauli za dharau kabisa, wewe ni mpumbavu na ndio maana hata kwenye biashara zako haufanikiwi. Vembo akastuka, unasemaje? Mimi ni mpumbavu? Sasa wakataka kama kupandishiana. Kumbuka Vembo ana hasira sana na Sierra, na Sierra anaga maneno mazuri. Kwa hiyo rafiki yao akawastopisha, jamani, ishieni hapa hapa. Vembo akamwambia mwache, Yesi ana mdomo wa kubwabwaja, mwache endelee kusema anachotaka kusema. Sierra akadakia, akamwambia wewe unafanya biashara, lakini biashara haiwezi. Wewe sio mtu wa kufanya biashara, tafuta vitu vingine vya kufanya. Vembo ikabidi achukie, akasimama akataka kumkoromea zaidi Sierra. Sierra akamwambia sikiza, wewe huwezi kunifanya mimi chochote. Vembo akamwambia mimi siwezi kukulaumu wewe Sierra, ila najilaumu mwenyewe kuwa na rafiki kama wewe ambaye unaongelea marafiki zako kwa ubaya, ni mtu ambaye huwafikirii wenzako. Sierra akasema mimi mwenyewe najutia kuwa na marafiki maskini kama wewe. Sierra baada ya kuongea hayo maneno akaondoka zake, akawaacha marafiki wawili wakiwa sebleni wanaongea wenyewe. Yaani anadharau sana huyo msichana. Sasa Vembo akawa anamlalamikia rafiki yao kile kitendo ambacho Sierra amekifanya. Unamuona ambavyo Sierra anatusemesha vibaya, umemuona ambavyo Sierra anadharau. Aliongea kwa hasira sana Vembo, then naye akatoka akaondoka. Sasa hiki ambacho kimetokea kilimfanya Vembo azidishe chuki juu ya rafiki yake Sierra, na akasema sasa Nitamuonesha Sierra anatakiwa aheshimu kila mtu, inatakiwa aongee na wenzake vizuri, nitamuonyesha. Sasa Vembo mawazo yote yalikuwa juu ya rafiki yake Sierra, ni namna gani atamnyoosha rafiki yake ili awe na adabu. Lakini pia ofisini sasa Philip amefika na hela pungufu, yani kwenye mwezi mzima wa kupambana mchizi amepambana sana dadake asende polisi, lakini mwisho wa siku amepata 750,000 kwenye milioni ambayo anatakiwa aipeleke. Sasa kipindi Philip anamuelezea Vembo, Vembo akawa anamwangalia mshikaji, alafu anaona kama mchizi anaongea kidiscipline sana, alafu kama anaongea kielimu sana, yani maneno anayapangilia. Sasa akawa anamwaza rafiki yake Sierra. Rafiki yake Sierra anaga mpenzi siku zote, lakini mpenzi ambaye anamtaka sifa zake ni hizi. Anataka mpenzi ambaye ana elimu, mpenzi ambaye ni mfanyabiashara mkubwa, mpenzi ambaye tall, ambaye ni handsome, mwenye body body. Anataka mpenzi ambaye anaongea vizuri. Yani kifupi, anataka mpenzi mwenye sura ya Emedi PhD, mwenye body ya Karisa, lakini mwenye akili kama Engineer Hersi wa Yanga, lakini vile vile anataka mtu mstaarabu kama Bakhresa, lakini pia anataka mpenzi mwenye pesa nyingi kama Mo. Sasa unapata wapi huyo mpenzi? Si labda umuombe mwenyewe. Sasa Vembo mawazo yake yote ndio alikuwa anawaza hivyo vitu. Akawa anasema Sierra alikuwa anataka mpenzi wa namna hii na Philip ni kama anaendana na hizo tabia. Sasa mimi nitamfanya huyu mshikaji awe na hizo sifa ambazo Sierra anazitaka. Sasa Vembo baada ya kuyawaza hayo akasema hiyo kazi huyu atanifanyia hiyo kazi. Akamgeukia Philip akamwambia, sikiza, wewe umegraduate nini? Umesomea kitu gani? Unaonekana kama ni msomi. Philip ikabidi amwambie, mimi nimesomea business administration, ni mtu wa biashara na degree kabisa. Ikabidi astuke Vembo, una degree afu unaendesha taxi? Sasa Vembo akamwambia Philip, mimi kuna kazi nataka nikupe. Je, uwezo wako wa kuigiza upoje? Philip akasuka akamwambia, sikiza, mimi sijasomea masuala ya kuigiza, nimekuambia mimi nimesomea business administration. Akamwambia, sikiza, mimi nataka nikupe kazi ya kuigiza. Je, hauwezi hata kujaribu? Philip ikabidi ajibu, nitajaribu, hakuna namna. Sasa baada ya kumjibu tu kwamba nitajaribu, ikabidi Vembo achukue kile kiasi afu akamwambia, hivi unaniletea bei gani? Akakitazama kile kiasi, akamwambia, sikiza, wewe ichukua. Baada ya kupewa, Philip akashangaa, mbona unanipatia? Akamwambia, sikiza, kazi ambayo nakupatia chukulia kama ndio tunamalizana na ile deni ambayo namdai mdogo wako. Kwa hiyo kama ukifanya kazi yangu vizuri, hiyo milioni 5 na kusamehe. Philip akashtuka, he, madam kazi ya kuigiza unilipe milioni 5? Sasa pale pale mawazo ya Philip akaenda mbali, akajua anaenda kuchezeshwa zile filamu za X. Ikabidi ajitetee, bwana madam, mimi kucheza hizo filamu sitoweza. Kwa hiyo niache tu nikapambane mtaani, hiyo hela yako mimi nitalipa, lakini hizo filamu zako siwezi kucheza. Vembo ikabidi amwambie, huko umefika mbali sana. Mimi nataka uigize tu maisha ya kawaida. Kwa hiyo wala sio hayo mambo ambayo unawaza. Philip akabidi aulize, ehe, natakiwa niigize kitu gani? Vembo akamwambia, unatakiwa tu uigize kwa unampenda msichana fulani afu baadaye unamwacha. Akasema hilo jambo rahisi tu, mimi ninao uwezo tu wa kufanya, nikajitahidi nikafanya. Ehe, je, natakiwa niigize na msanii gani? Sasa yeye alikuwa anajua anaenda kuigiza filamu ya ukweli. Vembo ikabidi amwambie, sikiza, hatuendi kuigiza kama unavyozungumzia, hakuna msanii mwingine hapo unaenda kumdanganya, ni rafiki yangu mimi anaitwa Sierra. Ikabidi mshikaji ashtuke hapo Philip, rafiki yako tena nikamdanganya tena kwenye maisha ya ukweli? Akamwambia ndio. Hiyo mimi siwezi kumdanganya mtu. Akamwambia sikiliza, kama uwezi basi mdogo wako namrudisha polisi. Vipi, unafanya au hufanyi? Philip akasema haiwezekani, mimi nikamuumiza mtu ambaye hajawahi kunikosea. Kama mmekoseana ni nyinyi, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo siwezi kufanya. Vembo akadakia kwa hasira, akamwambia wewe humjui rafiki yangu, ni msichana ambaye anadharau sana, anajijali yeye, ana maneno ya shombo na anamuona kila mtu ni mjinga, ni msichana ambaye mwenye tabia mbovu sana. Philip baada ya kubishana kwa muda mrefu, mwisho wa siku akasema mimi siwezi kufanya hilo jambo. Vembo alikasirika sana, na baada ya kujua kabisa kwamba mshikaji hataki kufanya hiyo kazi, ikabidi amkomoe. Kwa kuwa anamdai pesa, akamwambia sasa sikiliza, nilikupatia uniletee ile milioni 1 kila mwezi. Ndani ya wiki moja nahitaji uniletee milioni 5 yangu, utake usitake, la sivyo mdogo wako nampeleka polisi. Philip akawa amechanganyikiwa, yaani kama mwanzo 750,000 mwezi mzima ndo nilichokipata kwenye milioni 1, mimi nawezaje kupata milioni 5? Mchizi akawa amechanganyikiwa sana, akawa anaendelea kumwomba Vembo. Vembo akamwambia sikiza, nimeshaongea ninachotaka kusema, toka kwenye ofisi yangu. Akaongea kwa hasira, ikabidi Philip atoke arudi zake nyumbani. Anarudi nyumbani, mdogo wake ameuchapa tu usingizi, haelewi majanga ambayo ameyaleta. Kaka mtu ndo anahangaika. Amemtazama mdogo wake, akasogea kwenye kitanda, akawa anawaza tu ni nini cha kufanya. Mara mdogo wake anaamka, anamwambia kaka, nini ambacho unawaza? Nilikuomba msamaha kwamba sitorudia tena kile ambacho nimekifanya.
Kakake akamwambia, siwazi tena kile ambacho wewe umekifanya, ila nawaza hiki ambacho napitia sasa hivi. Leo nimetoka kwa madam ambaye anakudai wigi, amenipa mtihani kuwa anatakiwa nitembee na rafiki yake then nimwache, alafu yeye ndo atusamee kile kiasi. Mimi nimeshindwa kufanya hilo jambo. Mdogo wake akamwambia, sikiza kaka, usiumize kichwa, mimi wacha nirudi polisi, then wewe uendelee kutafuta maisha mengine. Philip akasema, hapana, siwezi kuruhusu mdogo wangu urudi ndani na mimi nikiwa hai. Nitapambana na hili jambo liishe, nitajua ni namna gani ya kufanya. Japo leo nimewapigia marafiki zangu wote, sijaipata hiyo pesa, sijui wapi ambapo nitaipata hiyo pesa. Sasa Philip hakuwa kabisa na option nyingine. Option ambayo imebakia ni kukubali kufanya kazi ambayo Vembo amempatia. Kwa hiyo kesho mapema kabisa akafika ofisini kwa Vembo, akawa ameloa kama amemwagiwa maji, kiunyonge kabisa. Akamwambia, madam, nimekubali kile ambacho nataka nifanye. Vembo alifurahia sana, akamwambia umeamua maamuzi mazuri sana. Sasa mshikaji ikabidi amuulize, he, nini ambacho kinafuata? Vembo akamwambia kinachofuata ni kuonana na huyo msichana, lakini kabla hujaonana na Sierra inatakuwa ni kununulie vitu vipya vya thamani, lakini pia na nguo mpya ili uonane na huyo Sierra. Sasa kumbuka, Sierra ni msichana classic sana na yuko vizuri sana kiakili. Kwa hiyo ilibidi mshikaji abadilike muonekano na kila kitu. Kwa hiyo baada ya hapo Vembo akaenda kumpiga bonge moja la shopping, akamnunulia vitu vya thamani vingi sana, na pia hakuishia hapo, akamtafutia na gari ya thamani. Then akamwambia, wewe hautakuwa unaendesha, utakuwa unaendeshwa na huyu kijana. Yaani wewe ni bosi kuanzia leo. Sasa mshikaji maisha yake magumu sana, leo anaambiwa yeye bosi, haamini, anamwambia mimi. Kwa hiyo mimi leo dereva mimi na mimi na dereva wangu vile vile. Vembo akamwambia yes, ndio wewe una dereva na gari yako ni ile pale. Philip akasema he, Philip, mimi leo nina dereva. Pale pale Vembo akamdakia, akamwambia sikiza, kuanzia leo wewe sio Philip tena. Kuanzia leo wewe utaitwa Felix Okato. Ni mjasiriamali na mfanyabiashara mkubwa ambao biashara zako sipo nchi nzima. Yaani kifupi ni mfanyabiashara maarufu. Sasa Philip ambaye sasa hivi ni Felix ikabidi aulize, ina maana sasa hivi mimi nina utambulisho mpya? Vembo akamwambia yes, sasa hivi una utambulisho mpya, na hebu njoo ndani kwanza nikuelezee utambulisho wako mwingine ili ujijue zaidi. Vembo akatangulia ndani, lakini huwezi amini, Felix anashangaa shangaa tu, haelewi. Wanaingia ndani, Vembo anamwambia sikiliza Felix, nimeshatumia pesa nyingi sana kwenye hili jambo lako kuliandaa, kwa hiyo please naomba usiniangushe. Felix akamuuliza Vembo, hivi hili jina ambalo umenipatia lina mtu wake mwenyewe? Vembo akamjibu, Felix yupo, ni mtu tajiri sana, ni mtu ambaye hajawahi kukubali kabisa mwaliko wa kwenda kufanyiwa interview. Yeye hana social network yoyote, hana Facebook, hana Twitter, YouTube wala Instagram. Yaani kifupi hapendi hayo masuala ya mtandao. Mimi mwenyewe nilikutana naye kwa kupitia dada yake, na nilikutana naye mara moja tu, sijawahi kukutana naye tena miaka yangu yote mpaka leo. Watu wengi hawajui namna ambavyo anaonekana. Kwa hiyo uko sawa tu, wala usiogope, uko salama. Felix akauliza, vipi kuhusu nyumba? Maana mimi naishi nyumba ya chumba kimoja tu, kwa maana nimpeleke kule rafiki yako? Vembo akajibu, hapana, hautaki kabisa umpeleke kule. Kuhusiana na nyumba, nimeshaandaa kila kitu kuhusiana na nyumba. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu nyumba. Kuna eneo lako zuri ambalo wewe unatakiwa uishi pale. Felix akashangaa, akamwambia hadi nyumba tayari umeshaandaa? Inaonekana kama ni mtu ambao ulilipanga kwa muda mrefu sana. Vembo akamwambia hapana, jambo tu limetokea sasa hivi kama tu limepangika hivyo, ila sijajipanga kwa muda mrefu. Sasa Felix kwa kujua kuwa msichana ametumia hela nyingi kuinvest kwenye kazi, kidogo akaingiwa na hofu, ikabidi amwambie Vembo, inakuwaje kama rafiki yako akinikataa? Nini sasa ambacho kitatokea? Vembo akamwambia hapana, ili swala linatakiwa tu lifanikiwe, halitakiwi kufeli kabisa. Yaani pambana liwezekane. Felix akamwambia sasa kama mshikaji wako akinikataa, siwezi kumlazimisha yeye anipende mimi. Vembo akamwambia sikiliza, hili jambo halitakiwi kufeli. Umenielewa? Felix ikabidi tu akubali, hakuna namna. Felix akamwambia Vembo, inabidi basi nimjue hata kidogo rafiki yako, at least vitu anavyovipenda na vitu vingine vya umuhimu. Vembo akaitikia akasema yes, hilo ni swali zuri sana, wacha nikuelezee. Sierra anapenda mwanamume handsome, anapenda mwanamume ambaye anavaa vizuri, mwenye muonekano mzuri, lakini pia ambaye ni mcheshi sana. Hapendi mwanamume ambaye haongei, yani yule ambaye yupo calm sana. Lakini kitu kikubwa kabisa anachopenda rafiki yangu ni mwanamume mwenye pesa. Iko ndo kigezo chake kikubwa. Yani alishawahi kusema hawezi kudeti na mwanamume maskini, ni bora afe single. Sasa baada ya kuongea hayo, Vembo akatoa mkataba. Felix akashtuka, akasema mikataba tena? Ina maana uniamini? Vembo akamwambia hapana, nakupa huu mkataba kwa sababu moja. Sitaki kabisa umpende rafiki yangu. Maana yake ukimaliza kazi unaondoka. Maana yake hata kama ukishakuwa tayari umemuumiza kwenye moyo wake, hautakiwi kumwambia chochote.
Kama ili jambo tulilipanga. Inatakiwa asikuone tena kwenye maisha yake. Felix akawa anagoma goma pale. Vembo akamwambia sikiza, saini hizi karatasi. Maana yake siku yoyote ukija kukiuka huu mkataba, maana yake dada yako anarudi jela na utanilipa hela zangu pamoja na riba yake juu. Sasa Vembo alijua mpango wake hauwezi kukamilika vizuri bila kuelewana na rafiki yake Sierra. Mara mwisho alitupiana maneno na waligombana. Kwa hiyo ilibidi yule rafiki yao mmoja awapatanishe. Wakaitana hapo, wakaanza kupatanishwa. Wote viburi. Sasa Sierra ni yule mwanamke ambaye yeye hawezi kabisa kuona hapa nimekosea. Baada ya kuitwa kwenye kikao akawa anasema, sikilizeni, mimi niliongea kile ambacho nilitakiwa kukisema. Hamna mtu ambaye nilikosea au niliongea uongo. Kwa hiyo nilichoongea ni ukweli na ndo mnafanya nini mniite kama mimi vile kiburi au siwapendi au naongea na dharau. Lakini nilichoongea sibadilishi hayo maneno. Rafiki yake Vembo akawa anamkata tu jicho, ambaye wewe mjinga, nilichokupangia wewe. Sierra akasema, kama nilichokisema mmegundua nilikuwa sawa, basi mimi limeshaisha, sina ugomvi na mtu. Vembo akamwambia, sawa, huna ugomvi na mtu, lakini unachokifanya sio sawa, kushusha thamani ya mtu, kuharibu mahusiano ya watu, hapo haupo sawa, unakosea. Sierra akasema, wewe kama unasema ni rafiki yangu na unajua nilivyo, basi inabidi tuishi na mimi vile ambavyo mimi nipo. Kama hutaki unaweza ukaendelea na maisha yako. Vembo akadakia, akamwambia, kwa hiyo wewe unataka hata kama unakosea tuishi na wewe hivyo hivyo, kikataka kianze kuwaka tena. Rafiki akasema, no, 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 tumekuja kusolve, naomba tulimalize ili maisha mengine yaendelee. Sasa Sierra akamalizia kwa dharau kabisa, akasema, sikilizeni, mimi sina deal la ugomvi na mtu yoyote. Mtu yoyote ambaye ana ugomvi na mimi amalize ugomvi na mimi kama ana uwezo. Sierra akamaliza kwa kusema hayo, afu akaangalia zake pembeni kwa dharau. Yaani huku rafiki yake Vembo akawa anamkata tu jicho, lakini akawa hana cha kufanya. Swala likaisha juu juu. Sasa Vembo alikuwa ameshampanga Felix kule nje, kwa maana tukitoka tu kwenye kikao, siku yetu ya mpango ianze leo leo. Kwa mchizi akawa yuko nje anasubiri mpango uanze. Sasa picha linaanza ni namna gani ambavyo atamkutanisha Felix pamoja na rafiki yake ili wapate kuongea. Sasa mpango ukawa Felix aiblock gari ya Sierra. Manake Sierra akitoka, akitaka kuondoka, hawezi kutoka mpaka aende kwenye gari ya Felix, aombe gari ya Felix iondoke ili atoe gari. Kweli bwana, mpango ukatiki. Ile wanatoka tu kwenye kikao, Sierra anaona kuna gari nyuma ya gari yake, kwa akashindwa kutoa gari yake. Ikabidi aende mpaka kwenye ile gari, akawa anagonga kwenye kioo ili mradi alokuwa kwenye gari afungue aongee. Ili anagonga, mara Felix akafungua kioo, akamwambia habari yako, nikusaidie nini? Yaani Felix akawa anaongea kama mtu mmoja mwenye hela nyingi sana, kumbe ni mtoto tu kutoka Tandale ama Mbagala ama Manzese, yani kajamba nani? Sasa Sierra naye akajibu kidogo kama kawaida yake, kidharau fulani, akamwambia sawa, unaweza ukanisaidia lakini kwa kuondoa gari yako ili nitoe gari yangu mi niondoke. Felix akajibu kitajiri kabisa, samahani kuhusu hilo, dereva wangu ameingia uani kidogo, kwa hiyo subiri atoke then nitaondoa gari. Sierra naye akajibu kwa dharau, kwa maana yake nisimame hapa mpaka driver wako arudi alafu mimi ndo niondoke? Kwani hauwezi kuondoa wewe mwenyewe? Felix kabidi amwambie, so lazima usimame hapo usubirie, unaweza ukaenda kusubiria kwenye gari yako kule, simple tu, muda mchache anarudi. Sierra kwa hilo jibu akashangaa, akasema unasemaje? Felix akajibu kidharau kabisa, kitajiri yani, akamwambia umenisikia vizuri, unaweza ukaenda kupumzika kwenye gari yako kumsubiri dereva wangu, au pia unaweza ukaingia kwenye gari yangu ya kishua hapa ambayo ndani iko vizuri zaidi ukamsubiri, au unasemaje? Kwa hilo jibu Sierra akawa hana hata cha kusema. Rafiki zake wanashangaa tu mchezo unavyoendelea pale. Mwisho wa siku Sierra akasema, hebu ondoa gari yako bwana, kwa hasira kidogo. Felix akakaa kidogo afu akamwambia, we msichana ni mzuri sana. Akamaliza kwa mtindo huo. Hatari sana hiyo step hiyo. Aliua sana hapo Felix. Goma linaendelea kumteka huyo Sierra. Sasa Sierra biashara yake ni kuuza nyumba. Siku hii akawa amepata mteja ambaye anataka kununua nyumba. Kwa hiyo akawa amepanga zao meeting, wakutane sehemu ili wauziane hizo nyumba. Yaani amuoneshe hizo nyumba then mteja anunue. Lakini sasa hakujua kama mteja ambaye anaenda kukutana naye leo ni yule mteja ambaye mara mwisho alimblock kule, ambaye ni Felix. Sasa huu ulikuwa ni mpango wa pili baada ule wa kwanza kukutana kule. Kwa hiyo akawa amepanga yeye na Vembo ni namna gani ambavyo atakutana kwa mara nyingine kati ya Felix na Sierra. Na hii ndio ilikuwa siku ya pili sasa kuonana tena. Ile kuingia, Sierra macho yakamtoka, akasema kumbe nakutana na ukaka ambaye mara mwisho aliniblock pale. Lakini Philip Ambaye hapa tunamjua kama Felix Okato, yeye alikuwa anajua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo akaact kama hamna kitu ambacho kimetokea. Akafika zake pale akamwambia, nafikiri wewe ndo unayesubiri mimi Felix Okato. Felix yeye akaact akamwambia, he, je, wewe mwenzangu ni nani? Sierra sasa ikabidi amwambie, mimi na maana unikumbuki? Mara mwisho kule tulikutana ulikuwa umeniblock kwenye njia. Felix akasema no, sikukumbuki kabisa, sura yako sikumbuki kama kuna sehemu tumeshawahi kukutana. Felix akajibu kama tajiri kabisa, utakuwa umekosea, sikumbuki kabisa hiyo siku. Sasa Sierra naye hajataka sana shobo. Mwisho siku akamwambia, basi sawa, tuachane na hayo, tuendelee na kilichotuleta. Sasa Felix baada ya kuona Sierra kaipotezea hiyo mada, ikabidi amwambie nilikuwa nakutania na kukumbuka vizuri, nimefurahi kukuona tena. Akampa mkono. Baada ya kujuana tayari, Sierra akatoa picha za nyumba akawa anamuonesha Felix. Felix baada ya kuona zile nyumba akasema tu nimevutiwa. Sasa baada ya kusema nimevutiwa, Sierra akajua ameambiwa yeye kwamba Felix amevutiwa na Sierra. Kwa Sierra akasema asante. Pale pale Felix akamkata akasema not wewe, yani sio wewe, nazungumzia nyumba zako. Basi Sierra alijiona amejishusha sana, akajisikia aibu. Sasa kipindi Sierra anaendelea kuonesha picha za nyumba, pale pale Felix akajifanya kapokea simu. Yaani maigizo juu ya maigizo, yaani maigizo zaidi ya kina Ray. Mwisho wa siku akaanza kusema, sasa inabidi swala lako liishie hapa hapa kwa sababu nimepokea simu, naenda Ufaransa mara moja. Kwa hiyo nitakaporudi nitakucheki, then tutaendelea kufanya biashara. Then akanyanyuka akaondoka. Yaani Sierra akawa anashangaa tu. Yaani ndio jambo limeisha hivi hivi kweli? Yaani huyu mtu vipi huyu? Mbona na dharau huyu? Sasa akakutana mtu mwenye dharau, dharau zenyewe. Lakini sasa huyu mwenye dharau, dharau za kuigiza. Hapo dharau za kuigiza zinakuwaga mbaya. Sasa kwa kile ambacho kimetokea ni kama vile Sierra akawa anaona yule mshikaji mtu wa ajabu sana, ikabidi amgugo. Baada ya kumaliza kazi zake akamgugo. Baada ya kumgugo sasa ndo akakutana na zile taarifa za Felix mwenyewe, yule Felix ambaye watu hawamjui, ambao ule Felix wenyewe ndo ameuvaa huyu Felix wa mchongo huyu. Anaona pale Felix mfanyabiashara mkubwa, ana mabiashara mengi, apendi kufanya interviews, watu hawamjui yeye ni nani. Kwa hiyo akawajua, kumbe huyu mtu ndo hivi. Kwa hiyo mwenyewe kama vile akaanza kumhofia yule mshikaji bila kujua yule ni Felix wa mchongo, yani ni Felix bandia, hatari. Sasa siku nyingi zikapita. Siku moja wakati Sierra yuko out anasubiri marafiki zake, mara ghafla anaona kwenye meza yake yule Felix anakuja. Ambia, habari yako mrembo, imekuwa muda mrefu sana hatujaonana. Sierra akamjibu, he, sijajua kama umerudi nchini. Pale pale Felix likaigiza kama kawaida yake, yani ni bonge moja la actor. Akamwambia, nimerudi jana usiku ndo nimeingia, kwa kama bahati nimekutana na wewe tena hapa. Sierra akasema, oh. Kwa Felix ikabidi aombe msamaha. Inabidi unisamee kwa kile ambacho kilitokea mara mwisho, nilikuwa na haraka sana. Sasa Sierra akaona hapa ni nafasi hii ya kuzungumzia kuhusiana na ile biashara ambayo ilishia njiani. Akamwambia, sasa Felix, kwa sababu mara mwisho tukumaliza ile biashara, inabidi tupange date ili siku tuje kufanya biashara. Felix akadakia, oh, date? Ndo hapo hapo akajishtukia Sierra kwamba alikosea kusema date baada ya kupanga tarehe nyingine. Nimemaanisha sio date hiyo unayomaanisha, nimemaanisha siku nyingine ya kuonana ili uangalie ni ipi nyingine ambayo inaweza ikakufaa. Pale pale Felix akasema, lakini nimeshapata ambacho nilikuwa nakipenda, kwa hiyo nashukuru. Sierra akaona da, nishakosa dili, ikabidi amuulize, umepata kwenye kampuni nyingine? Felix akasema hapana, nimepata na nipo naye hapa hapa ninachokipenda. Sierra akacheka, akajua mimi ndo napenda. Sasa kipindi Sierra anachekacheka, hapo hapo Felix akamtupia kamba nyingine, akamwambia nataka nitoke dina na wewe, nafikiri itakuwa vizuri zaidi. Sasa unajua Sierra sio mtu akijishusha, pale pale akakataa, hajataka kuyumba yumba, akasema hapana, mimi siwezi kutoka tu dina, siwezi. Sasa cha ajabu Felix hajataka kumwambia kama umekubali au umekataa, akamwambia naona Jumatano ni siku nzuri sana, tukutane Jumatano. Sierra akashangaa, akamwambia lakini mimi sijakubali, unaniambiaje Jumatano? Pale pale Felix akamwambia hujakubali lakini pia hujakataa, kwa hiyo hujasema yes wala hujasema no, mimi nataka Jumatano tuonane. Felix akamwambia saa 11 jioni nitakupitia nyumbani kwako. Sierra ikabidi adakie, lakini haupajui hata ninapoishi. Felix akamwambia mimi nitajua tu unapoishi.
Yaani pale akawa anashangaa tu Sierra. Anashangaa huyu mwanaume wa namna gani? Sasa pale pale Felix akanyanyuka akaenda counter. Ile ananyanyuka kwenda counter, huku nao marafiki zake Sierra wakina Vembo akawa wanaingia. Kwa akawa ameona ule mchezo wote. Vembo ana enjoy, anaona mambo yangu mbona kama yanaenda vile ambavyo nimepanga. Hawajakaa sawa. Felix akashusha kinywaji cha hela nyingi. Yeye anashusha tu hela yenyewe atoi yeye. Akashusha kinywaji cha maana. Madada wakawa wanashangaa shangaa tu. Vembo anajua nini kinachoendelea. Ila sasa Sierra na mwenzake hawaelewi. Kumbe ni michezo tu. Sasa bwana, siku hiyo ya date ikafika. Mchizi kweli bwana akawa amepajua nyumbani ambapo anaishi Sierra. Sierra akawa yuko very surprised, yani mchizi ni vipi? Anaelewa sehemu bila hata kumwambia. Kwa vile vitu vikawa vinamuimpress sana, akawa anazidi kupenda yule Sierra. Kufika pale akamwambia, "He, tunaenda wapi?" Mchizi ana act kama gentleman kweli, ni kama jitu lenye hela kweli kweli. Oya wewe, hata hapa mjini madada nawapa kodi. Hawa washikaji ambao wanajali sana. Kweni makini hawa wajanja wa mjini, ndo kama Felix anachokifanya hapa. Akamwambia utajua wapi tunapokwenda. Njoo huku basi uingie. Akaenda akamfungulia mlango, akaingia ndani. Yaani uchomoki, akaingia zake kwenye gari, safari ikaanza. Sasa bwana, ili kumuua vizuri kabisa Sierra, kwa sababu ni mtoto wa kishua, hajataka kumpeleka hoteli yoyote, akampeleka nyumbani. Sasa hapo nyumbani kushapangwa kila kitu, yani kuna hadi wafanyakazi, yani nyumba imekodishwa alafu kuna wafanyakazi, yani nyumba kama hoteli. Unafika ukitaka dina unapewa karatasi, unasoma unataka dina gani. Yani mwenyewe Sierra ana hela, lakini mchizi akawa kama ana hela kuliko yeye, lakini hela za maigizo, hela za ndoto hizo, yani hela za uongo, yani hatari, maigizo juu ya maigizo. Akamkaribisha, karibu sana, tusubiri chakula. Muda msosi ukafika, akakaribishwa kwenye msosi, wakawa wanakandamiza msosi. Sasa hapo kwenye meza kuna waini za bei kubwa tu, yani kila kitu cha gharama, yani unaweza ukasema 5 star hotel. Sasa bwana, baada ya kumaliza msosi, Sierra akawa ametoka kwa juu kidogo, ameenda kukaa sehemu ambaye anatazama view nzuri. Yaani unajua kila tajiri ana tajiri wake. Kwa mfano mtu ambaye amejenga Goba akienda sehemu ya mtu ambaye amejenga zake kule Masaki afu karibu kabisa na bahari, kidogo ile view inakuwa inatamanisha. Ndicho ambacho kilimtokea Sierra. Kwa akawa amekaa kwa juu anatazama zake mazingira. Mara Felix naye akaja pale pale. Ile amefika tu, Sierra akamdakia kwa kumwambia, da, nimependa hii view ya hapa, ni nzuri sana. Sasa Felix yeye hajamjibu wala nini kwamba nzuri umeipenda. Akamwambia, unajua nilikuwa nafua kwa sababu mimi sijaoa kabisa. Pale pale Sierra akadakia, akamwambia, najua kama hujaoa na anashangaa kwa nini we mvulana mzuri mwenye hela zako umefanikiwa biashara, na kwa nini hautaki kuoa? Kwa nini hauna mchumba? Nikashangaa, unaweza ukaniambia kwa nini? Sasa yeye Felix anajibu kama doni kweli kweli. Ujue maneno mengi wanayo sisi maskini, lakini matajiri hawana maneno mengi. Akajibu short tu, ndo jinsi tu nilivyo. Sierra akadakia tena, pia nimeona upendi interview, nimekusoma kwenye Google. Basi pale Felix bonge la bichwa kimoyomoyo anasema, we mjinga, ungejua Felix huyo ulomsoma so mimi, ujue ndo nakuchapa hivyo, yani ujue na kunyoosha. Felix anatazama pembeni huko linacheka kidoni kidoni tu. Akamwambia, nashangaa upendi interview wakati watu wanapenda kujulikana. Yani Felix alinajibu, mimi ndo jinsi tu nilivyo. Hebu tuachane na hizo story, tuweza kuingia ndani kidogo tukacheza. Naomba twende ndani tukacheze. Ujue bwana, kuna ngoma zile za kucheza matajiri, alafu kuna ile miziki ya kucheza maskini. Hasa hapa hamna maswala ya singeli, wala hamna maswala mdumangi, wala hamna maswala mdundiko. Yaani humu ndani zinachezwa zile blues za kishua. Kwa hiyo Felix hata kama ikazaliwa Uswahilini na maisha yake ya Kiswahili, lakini hapa aliigiza kama vile anaweza kucheza ngoma za kishua. Kwa akamchukua dem akaingia naye ndani, wakaenda kushikana, wakanacheza Philip pamoja na Sierra. E bwana hatari unaambiwa. Sasa sikiliza hiyo tongoza ya kishua. Ujue tongoza ya kishua aina ile oni kilala na kuota wewe, oni kinywa maji na kuona kwenye glasi. Sikiliza ambavyo Felix aliingiza maneno kwa mchumba. Sasa kipindi ambacho amemkumbatia Sierra, akamwambia sikiza, nimefanya biashara. Biashara yangu imekuwa kubwa, nimefanikiwa. Sasa hivi nataka kuanzisha kitu kingine. Hivi kwa nini usinidate mimi? Yaani hapo ndo kashatongoza. Hebu ni date mimi. Pale pale Sierra ikabidi ashangae. Anamwambia ndo hivyo ni kwa hiyo tayari mimi nikudate. Anambia yes, ni date. Unajua sisi watu wenye mafanikio, watu ambao tunajua tunachokitaka. Kwa hiyo hatuna mambo ya kuzunguka zunguka. Mimi nakutaka wewe. Unasemaje? Sasa angalia na ukubaliji pia wa wasichana ambao wamejipata vile vile. Hakwambii nimekubali wala nini.
Wala kwambii nitumie hela ya vocha. Naye akamjibu, kwa nini mimi? Yaani hilo ndo jibu kashajibu, yani kwa nini mimi? Mpe maelezo kwa nini yeye. Mchizi naye likajibu kwa akili kabisa. Kumbuka Felix limesoma pia, kwa hiyo linajua namna gani ya kuongea vizuri. Kamba unajua siku ya kwanza tu nilipokutana na wewe, namna ulivyokuja kuongea na mimi ile kiukali, nikasema huyu ndo aina ya mwanamke ambaye nampenda. Hiyo ndo sababu kwa nakutaka wewe. Ngoma likaisha hivyo. Kibaya zaidi, siku hiyo hiyo mshikaji akamaliza kama kawaida yangu, sitaki shida na BASATA. Sasa bwana, unajua watoto wa Kiswahili wakipataga sehemu wananyosha sana. Ni sasa watu ambao hawajajipata kimaisha, wakipata msichana mzuri wananyosha sana. Ndo Felix alichokifanya. Asubuhi kaamka, kaenda kumchukulia zawadi, ameandaa chakula. Yaani ni vitu ambavyo akuvipata kwa muda mwingi sana Sierra. Kwa hiyo akawa ana enjoy hivi vitu. Ile kiukweli sasa, sio kuipenda hela, kupenda hata ile mapenzi ambayo anaoneshwa. Sasa unajua mapenzi ni mapenzi tu, wote wakawa wana enjoy. Sierra akawa ana enjoy, Philip pia akawa ana enjoy, wana hang pamoja. Sasa mchizi akawa anazidi kumharibu kisaikolojia msichana, anamletea zawadi mara kwa mara. Kuna siku msichana yuko zake ndani, mara inakuja zawadi ya dhahabu. Unajua vitu ambavyo msichana ana pesa, lakini zawadi zinaharibugi kabisa akili. Msichana akawa ana follow ile kiukweli kabisa, akawa anampenda sana Felix. Lakini kumbuka Felix yupo kwa ajili ya kazi na hatakiwi kabisa kumpenda huyo msichana, na hiyo alisaini kabisa kwenye makaratasi. Kwa hiyo hatakiwi kabisa kumpenda huyu msichana ambaye ni Sierra. Sasa unajua bwana, penzi ni kitovu cha uzembe, lakini pia ni kikohozi, hauwezi kabisa kuficha. Yale ambayo alikuwa anayapata kwa mchizi Felix, akawa anawaambia marafiki zake na akawa anawahadisia namna gani ambavyo anaenjoy. Kibaya zaidi, akawa anawaambia so nyinyi mlikuwa na vipenzi vyenu vimaskini maskini, mimi mpenzi wangu ananipa hela, ananifanyia shopping kubwa kubwa, yani kifupi nimefanikiwa, nimepata kila kitu ambacho nakitaka. Sasa unajua Vembo akawa anamchora tu, anambia we mjinga, nimekupangia tukio, hujui nini kinachoendelea. Lakini kiukweli ukweli akawa amekamatika kabisa na lile penzi, akawa amempenda. Sasa tukipinduka upande wa pili, Felix akawa amekutana na Vembo. Felix akawa analalamika, mbona kama mimi nimeishi sana na yule msichana sioni matatizo yake ambayo wewe ulikuwa unaniambia kwamba yeye ni ignorant, ni mtu mwenye dharau, anaongea vibaya. Siku zote nimekaa naye anaongea vizuri. Ni nini ambacho wewe umeniingiza kwenye sehemu ambayo mwenyewe najisikia vibaya? Hii umenikosea. Sasa unajua maneno yote haya alikuwa anaongeleka kwa sababu sio upande pekee wa Sierra. Hata Felix alikuwa tayari ameshaanza kumpenda msichana. Kwa hiyo akawa anaona kama vile kumwacha atamuumiza zaidi. Na hili Vembo aliligundua, akamwambia sikiza, nimeona kabisa ushaanza kumpenda. Sasa nakwambiaje, wewe una mkataba. Kama ukivunja mkataba, unajua kabisa nini ambacho kinatokea. Mdogo wako kesi inaanza upya na anampeleka polisi. Kwa hiyo naomba fanya kazi yangu. Nikija kukwambia achana naye, achana naye. Kwa akamkomea kwa mfumo huo. Kweli aliumia Philip ambaye ni Felix kwa sasa, lakini hakuwa na namna. Ilibidi tu amsikilize Vembo. Sasa kazi yake Felix ilikuwa kuzidi kumfanya tu msichana azame kwenye mapenzi, wakawa bado wana enjoy wakati wao mzuri wakati wote. Sierra akawa ana enjoy sana ya mapenzi sana. Sasa siku moja kipindi wako sebleni, simu iliita ya mama yake na Sierra. Sierra kumbuka ongei na mtu vizuri kabisa. Kipindi anapokea akawa anaongea kama kwa hashi fulani, na hiki sasa ndo ambacho akaanza kukiona Felix. Kumbe ndo yuko hivi. Kile ambacho rafiki zake wanasema kumbe ni kweli. Kwa akawa anakoromeana na mamake, una shida gani? Mimi niko busy, nitakupigia kesho. Sasa Felix kwa kuwa yupo kwenye kazi alikuwa hana haja ya kumuoji, lakini aliona hiyo tabia akaona kumbe yuko kweli ni hivi. Kwa kidogo aliinoti hilo jambo. Haikuishia hiyo siku ambayo mama yake alikuwa amepiga simu. Kesho yake kuna safari ambayo alikuwa anaelekea Felix pamoja na yeye Sierra. Sasa dereva kuna kitu alikuwa hajarekebisha kwenye gari. Kwa hiyo akamwambia bosi wake, naomba nipitie sehemu fulani ili nirekebishe hiki kitu. Bosi alikubali ambaye ni Felix, lakini Sierra akaanza kumkoromea sana yule dereva. Wewe ni mpumbavu, akili huna. Kazi yako unataka ufanye jana, leo tuna safari ndio unataka tupite huko. Akawa anaongea maneno machafu. Felix akawa anamtuliza. Sasa ile akaanza kunoti kile ambacho alikuwa anakisema Vembo, kumbe ni kweli. Huyu msichana ni rude sana, ni mtu ambaye anaongea kwa hasira, lakini anamuona kila mtu ni kama vile haeleweki. Kwa akawa anaongea maneno machafu sana, akawa anajua huyu kumbe ana tabia fulani ambayo ni mbaya. Pia haikuishia hapo. Kuna siku moja wako sebleni Felix pamoja na Sierra wakaanza kuzungumzia biashara ya Vembo na namna gani ambavyo Vembo alimsamehe msichana mmoja kichaa ambaye alikuwa amelipoteza wigi. Kumbuka akawa anamzungumzia wifi yake, yani huyu Felix, huyu ni mdogo wake. Sasa namna ambavyo Sierra alikuwa anamzungumzia huyo msichana ilimuuma sana Felix. Sasa alikuwa anaongea maneno ambayo saa nyingine mpaka anamtukana huyo msichana pamoja na familia nzima. Sasa Felix ilikuwa inamuuma kwa sababu na yeye kwenye hayo matusi naye yumo, kwa kuwa ni mwanafamilia na yeye yumo. Kwa hiyo baba na mama wameshafariki, lakini yale matusi yote wao ndio walikuwa wanayakoga. Kwa hiyo ilikuwa inamuuma sana, na haikuishia kumuuma hapo, ilibidi hizo taarifa aende kuzipeleka mpaka kwa Vembo. Akawa analalamika, yaani yule msichana kweli ni chizi, nimeamini maneno yako. Yaani anaongea vibaya kuhusu familia za wenzake, anaongea na mimi vibaya kuhusiana na mdogo wangu. Sasa ndo pale Vembo akapata pa kukandamizia, akamwambia unaona, mimi nilikwambia yule ni rafiki yangu, lakini waga hana adabu na hawezi kuzungumzia wengine kwa mazuri au kuzungumzia vizuri, yeye atakuzungumzia kwa ubaya. Umeona kile ambacho nimekwambia? Kwa pale pale Felix akamwambia sikiliza, sasa anakubaliana na wewe, nini unataka tufanye baada ya hapa? Ndo sasa wakawa wanapanga mpango nini wanaenda kufanya ili kumuumiza zaidi Sierra. Sasa bwana Vembo, kitu cha kwanza, licha ya kumuumiza kipi alikuwa anataka kumuumbua. Yaani siku ambayo anapata matatizo watu wengi wawe kwenye shughuli, kama vile ambavyo yeye alikuwa hajavishwa pete sehemu ya watu wengi. Kwa hiyo akapanga siku ya birthday ya Sierra ndo siku ambayo atakapomuumiza. Kwa hiyo siku ya birthday ikafika, watu wengi wakakutana, wakawa pale wanasherehekea birthday. Lakini sasa kipindi ambacho anasherehekea birthday akatokea mshikaji, ambao mshikaji akawa anaongea na Felix, yani anamwambia Felix, ah, vipi mshikaji wangu we dereva, mbona sijakuona muda mrefu barabarani nini? Sasa unajua wakawa wanashangaa watu, ah, huyu tunamjua ni Felix Okato ambaye ana hela nyingi sana, haya masuala ya udereva vipi na vipi? Sasa mchizi akawa bado anaendelea tu kumfuata Felix pale karibu. Eh, wewe waifahamia unijui wewe si unaitwa Philip wewe? Ah, Philip, mimi sio Philip. Akawa anataka kama vile kukataa. Sasa mshikaji akamwambia kweli, wewe ndio mimi ni Philip, unaniharibia hapa, uone niko na mpenzi wangu. Ndo watu, he, kumbe una date na mtu ambaye ni dereva wa magari tena taksi. Ah, watu wakaanza kucheka. Akawa anaumia lakini haelewi nini ambacho kimetokea. Sierra akawa kama vile ashaanza kuwa anachanganyikiwa. Sasa kumbuka, huyu mshikaji ambaye alikuja kwenye shughuli alikuwa ni kama vile amepangwa. Kwa hiyo baada ya lengo kutimia, Felix ikabidi amchukue yule mshikaji amtoe nje, kama vile anamfukuza, lakini ni kama vile ndo anamtoa tu nje. Kwa hiyo hapa ndani watu wakawa wanaendelea tu na vicheko, wanacheka mbaya. Baada ya muda Sierra naye akawa ameona aibu, ikabidi anyanyuke akaondoka zake. Sasa wakafika mpaka nyumbani, Sierra akawa analia tu, yani haelewi kile ambacho kimetokea. Vembo pembeni anabembeleza, kile anabembeleza kinafiki, huku anafurahia moyoni, anasema yes, nimekupatia. Yani msichana akawa analia. Sasa akawa anaumia kwa mawili. Kwanza amedanganywa, pili anampenda kweli mshikaji, lakini pia amedhalilika mbele za watu. Kwa mambo mengi akawa yanamuumiza, akawa anaumia tu pale. Sasa bwana, siku nyingi zikapita, almost kama wiki nzima, Sierra kila akimpigia simu Felix ampati. Kwa hiyo ikabidi afunge safari aelekee kule ambapo Felix alimpeleka mara ya mwisho, ambapo alimwambia ni kwake. Sasa kumbuka, zile zote zilikuwa ni mipango, na ile nyumba pia ilikuwa ni ya kukodisha, sio kwamba Felix anaimiliki ile nyumba. Na baada ya kumuumiza huyo msichana, mkataba ni kama ulikuwa umeshaisha. Kwa hiyo Felix akaondoka, akawa ameendelea kuishi kule kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo baada ya Sierra kufika pale, akawa amepiga honi, akatokea mlinzi. Mlinzi akaulizwa, hivi namuulizia Felix, hebu nishtulie Felix ndani, mwambie mimi Sierra niko hapa nataka kuongea naye. Mlinzi sasa hajui jina la Felix, ambia Felix, Felix ni nani? Baadaye baada ya kukumbuka vizuri, ah, yule sio Felix, yule ni Felipo, yule ni ungaunga mwana tu, muendeleshea taksi. Akawa haelewi mpaka akataka kuzimia, mlinzi akamdaka, yani akawa amechanganyikiwa kabisa. Sasa Sierra akawa hawezi kabisa kufanya kazi, mapenzi yakawa amemvuruga. Wakati huu sio lile jambo la kugundua kwamba mshikaji alikuwa sio mtu mwenye pesa, lakini kitu ambacho kimemchanganya kwa sasa ni kuto kumuona mshikaji, kwa sababu alikuwa amempenda sana Felix. Kwa akawa kinachomsumbua sasa hivi kuto kumuona Felix, akawa mpaka anaumwa. Sasa hiki ambacho anapitia mshikaji wake ambaye ni Vembo alikuwa anaenjoy kumuona Sierra anateseka kwa ajili ya mapenzi. Ikabidi achukue simu amwendee Filipe, akawa anamwambia wewe Filipe, huku mambo mazuri kabisa, yani umefanya kazi nzuri sana. Manake tangu umempiga na lile tukio, Sierra yeye amekuwa soa kwenda kazini, hawezi kula chakula na anaumwa muda wote uko ndani. Inafikia kipindi mpaka hawezi kufanya jambo lolote. Yani mama yake Ndo amekuja hapa nyumbani na yeye ndo kuwa anamtazama mtoto wake. Sasa baada ya Felix kupokea hizo taarifa, yeye hazikuwa nzuri kwake, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anampenda sana yule msichana, lakini mkataba ndo unamzuia, hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. Kwa hiyo inabidi tu akae mbali kabisa na Sierra, kwa sababu Vembo ndo alimpa hayo masharti. Lakini akawa anakumbuka zile moments, namna gani ambavyo walikuwa wako pamoja, waliishije, vitu gani ambavyo walipitia. Nafikiri mapenzi ni mapenzi tu, kuna moments haziwezi kusahaulika kabisa. Hata wewe hapo ulipo, nafikiri kuna ex wako mmoja unakumbuka moments zenu ambazo mlikuwa mnapitia. Sasa Felix wakati yupo kwenye dimbwi kabisa la mawazo, mdogo wake akatokea pale akamwambia, kaka vipi, mbona kama uko mbali sana kimawazo? Ikabidi amwambie, unajua kile ambacho nimekifanya, mi nimeumia sana, nimehisi kabisa nipo kwenye kitu ambacho natakiwa nilipie deni. Mwenyezi Mungu hawezi kufurahi kwa hiki ambacho nimekifanya. Mtoto wa watu hali, haendi kazini, afanyi vitu kibao, na yote kwa sababu yangu mimi. Lakini sasa hiyo sio shida kubwa pia. Nampenda, maumivu yake yananiumiza. Yaani tulikuwa tunafanya kama acting, lakini nimempenda kweli. Mdogo wake akasema basi haina haja, nenda kamwambie kwamba bwana ilikuwa 1 2 3 ili akuelewe. Felix akasema haiwezekani, kwa sababu mkataba wangu ulikuwa sitakiwi kumwambia jambo lolote linalohusiana na mipango yetu kati yangu mimi na Vembo ya kuingia mahusiano na yeye. Mdogo wake akasema sikiliza, kama wewe ulikuwa kwenye mkataba, mimi nina uwezo wa kwenda kumwambia kwa sababu sikuwa kwenye mkataba wenu. Unasemaje hapo? Felix akasema yes, mkataba wangu haujasema kwamba wewe unaweza ukaenda kumwambia ukweli ikawa hiyo ni shida. Kwa hiyo nenda kamwambie. Sasa Ebie akachukua jukumu la kwenda nyumbani kwa Sierra ili akamwambie nini ambacho kimemfanya kaka yake Felix awe mbali na yeye. Kweli bwana, akafunga safari mpaka nyumbani kwa Sierra. Afika nyumbani kwa Sierra, anamkuta Sierra na mama yake wako sebleni. Ili anaingia, mama yake anamuuliza, karibu msichana, nikusaidie nini? Ikabidi aseme, mimi ni mdogo wake na Felix na nimekuja hapa kuongea na Sierra. Sierra ndo anapata nguvu kidogo, ananyunyuka kumtazama mdogo wake na Felix. Basi akamwelezea kuanzia mwanzo wa matatizo mpaka pale ambapo kakake akachukua mkataba kutoka kwa Vembo wa kumsaidia yeye. Akamwambia kakaangu haikuwa nia yake kukuumiza, ila alikuwa anajaribu kunisaidia mimi, na mkataba ndo unamfanya akae mbali na wewe, japo yeye mwenyewe nyumbani ana mawazo mengi sana na anakupenda, ila hawezi kufanya chochote. Yeye alichokisema anaomba umsamee na ameniambia nikupatie hii karatasi baada ya kukuona wewe. Ile karatasi anampa yule Sierra. Sierra akasema no, sitaki hii karatasi, nataka kumuona yeye mwenyewe. Mdogo wake akasema hamna shaka, kama unahitaji kwenda sehemu ambayo yeye yupo, twende mimi nikupeleke. Kwa hiyo akafunga safari Sierra pamoja na Ebie. Kule kwa kina Felix, Felix yeye mwenyewe ana mawazo kibao, muda wote tu anamuwaza Sierra. Mara mlango unagongwa, ile mlango unagongwa, anaenda kufungua face to face, anakutana na Sierra. Sierra kwanza alivyomuona Felix akamsogelea, akawa anampiga vile vingumi vile vya kimapenzi mapenzi. Ilikuwa ni moments nzuri sana. Sierra akawa anamkisi, anambusubusu mara kwa mara Philip. Ni kama vile haamini kama amemuona tena Philip. Unaona kabisa watu wana feeling, wanapendana. Baada ya hapo Felix kabidi amweke chini Sierra, akaanza kumwambia yale masuala ambayo alikuwa hayapendi. Pia akamwambia kipindi unamzungumzia mdogo wangu ambaye ni Ebie, nilikuwa naumia sana, unazungumzia watu vibaya, unaongea na mamako vibaya, we ni msichana mzuri sana, hautakiwi na hiyo hiyo tabia, hebu badilika, uwe na tabia nzuri, we ni msichana mzuri kweli. Yeye akaelewa, akamwambia nitabadilika kwa kuwa nakupenda. Akamkumbatia pale, akawa anafurahi sana, mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Yaani hapo mimi mwenyewe nilitamani kabisa mimi kuwa Felix. Hatari. Sasa baadaye ilibidi Sierra ampigie rafiki yake Vembo. Vembo baada ya kusikia simu ya Sierra, haraka haraka akaelekea nyumbani kwa Sierra. Ili anafika akamkuta Sierra ni kama mtu ambaye kidogo ana afadhali, kwa sababu mara ya mwisho alimwacha akiwa hana hali nzuri kabisa. Akamwambia nakuona rafiki yangu kama uko sawa sasa hivi. Sierra akamjibu ni sawa, kidogo niko vizuri, lakini nataka niongee na wewe rafiki yangu. Basi Vembo akakaa chini. Ile kukaa chini Sierra akamwambia nimeongea na Felix. Ile kusikia tu nimeongea na Felix kidogo kama vile akawa ameanza kupatwa na hofu. Akamwambia usijali, amenielezea kila kitu kuhusu wewe. Naomba tu nisamehe rafiki yangu, najua mimi nilikukosea na niliharibu mahusiano yako, lakini nitajitahidi kufanya juu chini Urudiane na mtu wako, kwa sababu mimi ndo ambaye niliharibu. Naomba sana unisamee. Na rafiki yake pia vile vile akamwambia, na mimi pia naomba unisamee kwa kukuingiza kwenye wakati mbaya. Nilikufanyia mitego mingi ili uingie kwenye haya matatizo, lakini nia yangu ilikuwa uchukue maumivu kama ambayo sisi tuliyachukua, ujifunze kuwa mwema. Kwa naomba tusameheane wote. Basi wote wakasameheana, wakakumbatiana marafiki. Sasa bwana huyu Felix Okato wa Mchongo ambaye sisi tunamjua kama Philip alikuwa kama ameokota dodo chini ya mbuyu. Kumbuka Sierra na hela nyingi sana, kwao ni kama vile amepata bahati, mapenzi yakawa yako shata shata. Mchii sasa akawa ana handle lile penzi kiukweli ukweli, hapa ni kama Mario fulani. Sasa Felix vile ambavyo alikuwa anavifanya kwenye maigizo, hapa alikuwa anavifanya live kabisa. Sierra akawa ana enjoy kabisa upendo, na hapo ndo inakuwa mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa. Asante kwa kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mi naitwa Chapa, ni follow kwenye Instagram, andika chapa_mastermind. Hii ni Chapa Media. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya kila movie tunayoiweka. Tufollow kwenye peji zetu za Instagram na TikTok, andika chapamedia_tz utatupata hapo. Shout out kwa editor wangu, mfollow kwenye Instagram ogmunix_.